Majaji na manyonyo, kumbe Waluhya walinisikia jo.
Ningeandika pale ndani William Ruto one term, hawangeona.
Mambo ya Sifuna. Thank you, Mr. Oburu.
Tunapiga debe tukienda State House. Tunapiga debe tukienda wapi?
State House.
Tunapiga debe tukienda wapi?
State House.
So ndugu yangu Matiang'i, mimi niko tayari kama kiongozi wa Linda Mwananchi kufanya kazi na wewe.
Security yangu iko wapi? Security. Huyo msichana hata ikiwezekana muweke kwa gari yangu tuende na yeye Bungoma. Sababu kuna wakora hapa watajaribu kumnyang'anya pesa, si ndio? Chwele oye.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Ningeandika pale ndani William Ruto one term, hawangeona. Hawangeona kwa sababu nia yao, ngoja, nia yao haikuwa hiyo content ya huo mkataba.
Seneta bana. Naam.
Walipitia Ruto mwenyewe amekaa pale kwenye kiti pale, kina Cheruiyot wako hapa na mawakili kina Murkomen.
Okay.
Haya, iko sawa, iko sawa jamaa. Ati iko sawa?
Hawakusoma.
Hawakusoma bwana.
Haipo.
Mambo ya Sifuna. Thank you, Mr. Oburu. Asante sana. Umefanya jambo la maana. Na hapo ndo tulikuwa tunangojea. Mumeingiza kidole kwa makende yetu. Sifuna ni Mluhya. Mnataka kujua ODM bila Sifuna sio ODM. Mnataka kujua ODM bila Mluhya. Mumechukua chokora ya Busia yenye haijulikani, mnaiweka ati mna replace Mluhya. ODM bila Mluhya.
Tulipitisha sheria na tukasema huwezi tumia kudhalalisha kiongozi fulani.
Nimetaja jina ya nani?
Wewe umesema tuna mtu amechaguliwa Busia.
Kutoka Busia. Sijataja jina. Sijataja jina mimi. Mr. Speaker. Mr. Let me. Mr. Speaker, ngoja. Speaker, ngoja. Sawa. Listen. Listen.
Tunapiga debe tukienda State House. Tunapiga debe tukienda wapi?
State House.
Tunapiga debe tukienda wapi?
State House.
Hakuna kuangalia nyuma. Asanteni sana.
Haya, harambee. Harambee. Mheshimiwa Kibagendi ako wapi? Hayuko. Nani yuko sasa? Mheshimiwa Kristo Asige. Mheshimiwa Asige. Mheshimiwa Asige.
Gavana, wacha nimsalimiane kama wanakuja. Wacha nisalimiane gavana.
We nani?
Mimi ndio Angel Mbuthia, nimetoka kule Kiambu, incoming woman rep 2027. Mulembe ta. Mulembe se.
Sasa.
Me. Musangalile. Sisi ndio nani? Na wale adui zetu wanasema ati tutam. Nataka tuambie hivi, tutamkimbiza, tutamkumbusha na tutamkasiaka na tutapeleka Sugoi. Asante.
Haya, haya, tulieni watu wetu. Safari ndio imeanza. Sasa hapa kwetu tuko na mheshimiwa Baba.
So ndugu yangu Matiang'i, mimi niko tayari kama kiongozi wa Linda Mwananchi kufanya kazi na wewe. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sisi wote lazima tukubali it is no longer about our personal feelings about each other. Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 am kututupia tear gas nikiwa na baba 2023, lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, alafu Sifuna ampige mshale, si tutakuwa tumemaliza?
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, si ameongea vizuri? Haya, asante sana. Asante sana Senator Sifuna.
Security yangu iko wapi? Security. Huyu msichana hata ikiwezekana muweke kwa gari yangu tuende na yeye Bungoma. Sababu kuna wakora hapa watajaribu kumnyang'anya pesa, si ndio? Chwele oye! Chwele oye! Naliaka, mimi nataka nikuambia asante sana kwa msimamo wako kwa kusupport Linda Mwananchi. Umesikia Mheshimiwa Babu Owino amekupiga 10,000, ndio hii kwanza. Alafu Mheshimiwa Majimbo Kalasinga mbunge wako amekupiga ingine 10. Alafu mimi natoa ya macho, si ndio? Tumuongezee ingine 10, yote kuwe 30. Na aingie kwa gari yangu akae kama VIP, twende mkutano Bungoma. Ama nyinyi mnasemaje? Munasemaje? Munasemaje? Oh, ngoja ngoja Naliaka. Unajua hao watu. Governor James Orengo. Hiyo ni ngapi mheshimiwa? Unaona hii pesa? Mwanambo nanga bulai. Hii pesa hii inatosha kufadhili mkutano next year Linda Mwananchi. Tuende wapi? Mnataka tutembee wapi? Tutembee wapi? Tuende wapi? Tuende wapi? Kwa hivyo wacha wao wahesabu mapesa yao, sisi tutahesabu wananchi ambao wako nyuma yetu. Na nataka kuwahakikishia watu wa Chwele hatutawaangusha. Ndugu yangu, kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi, asante. Nilikuwa nimekaa kwa ofisi nikaona umetuma pesa shilingi 10 kwa hiyo paybill. Unaona wewe jamaa anajua paybill.
Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimefika hapa. Unajua kuna watu wanataka kutuambia matanga gani tunaweza enda, harusi gani tunaweza enda, na wanataka kutuchagulia marafiki na maadui. Sisi wa Nairobi, sisi ni familia moja. Huyu Mheshimiwa Gakuya ni mbunge wa Embakasi North. Kule Embakasi North, kama hamjui, walichagua senator wa ODM, wakachagua MP wa UDA, wakachagua MCA kule Dandora 4 wakaweka ODM, Dandora 3 wakaweka UDA, hiyo ingine wakagawa vile wanataka. Wana ODM, wana DCP, wana ODM, wana UDA, wana Wiper. Nairobi wote walipewa nafasi. Wacha niwaambie, Nairobi ilituma jumla ya watu 19 kwenye bunge. 17, 18 actually, members of the National Assembly and one senator. Kwa hiyo group ya watu 19, kama hamjui, iko Waluhya, iko Wajaluo, iko Wakikuyu, iko Wakamba, iko Wasomali, tulichagua mpaka Mgiriki. Women rep wa Nairobi ni wa wapi? Ni wa Greece. Sasa ndio mjue sisi zote Nairobi ni ndugu. Huyu ndugu yangu wakati anachaguliwa Embakasi North, mimi nilishinda kiti ya senator Embakasi North, huyu hapa. Na hakuna siku hata wakati tunafanya campaign tuligwaruzana na yeye. Mheshimiwa Gakuya, hata watu wa ODM ambao wanaishi kule Embakasi North walikupigia kura. Hata wao wakati unafanya maendeleo wananipea ripoti kama Secretary General, wananiambia basari unagawa mzuri, wananiambia maendeleo unapeleka kila mahali. Si ati kwa sababu Dandora 4 hawakuchagua mtu ya UDA kama MCA ati hampati maendeleo. Wanapata. Wale wapati wakuja waniambie leo. So sisi tunataka kusema kama watu wa Nairobi, sisi ni timu moja. Na wakati kuna masuala ambayo yanahusu Nairobi tunasimama sisi sote kwa kipamoja. Mwaka uliopita sisi wote ambao tumechaguliwa kwa bunge, 19 of us, wakati ambapo tuliona kwamba recruitment ya jeshi sio fair kwa watu wa Nairobi, wanatupatia centers kidogo, Mheshimiwa Gakuya alikuwa wa kwanza kuweka sahihi. Tulienda mpaka kotini kustaki serikali ya Kasongo kumwambia lazima tupewe fairness pale Nairobi, vijana wetu pia wapate nafasi.
Mheshimiwa Mawathe yuko hapa alitia sahihi, Mheshimiwa Mark Mwenje na wote ambao wamechaguliwa. Nataka Mheshimiwa Gakuya, kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya watu wote wa Nairobi, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, niseme pole kwa kumpoteza mama yako. Kupoteza mama ni kitu kichungu sana. Na Mheshimiwa Gachagua, sisi huwa tunasimama pamoja. Hata mara ya kwanza mimi na wewe kupatana kwenye hafla kama hii, tulikuwa Nyeri kwa ndugu yangu huyo amekaa nyuma yako, Meja Dong, tukisindikiza mzazi. Tumeenda mpaka kule Ukambani kwa ajili ya kumsindikisha mzazi wa Mawathe wakati alikufa. Wote ambao wamewahi kupata msiba kama huu, huwa tunajitokeza sote kama wana Nairobi. So mtu asiniulize nafanya nini hapa. Unajua moderator, kuna watu wamechaguliwa constituencies ambao familia yao peke yao is big enough kufikisha kura 15,000, mtu anakuwa mbunge. Pale Nairobi lazima uchaguliwe na kila mtu. Mimi Sifuna nimepigiwa kura pale Nairobi na kabila zote zote, ndio ukuwe senator wa kaunti ya Nairobi. Wakamba lazima wakuunge, Wakikuyu lazima wakupigie, Waluhya wakupigie, Wajaluo wakupigie, Wahindi wakupigie. Bila kura yao hauingii. So pale Nairobi hatutaki kuambiwa mambo na watu ambao kwa kijiji yao peke yao, kijiji tu wako familia yao wamezaana sana, wamefikisha watu 3,000, wanakuchagua unakuwa mbunge. Nairobi is a different issue, na sisi tunaishi pamoja. Mimi nimesema sitakubali mtu anichagulie marafiki zangu, sitakubali mtu anichagulie maadui wangu. Wewe kama uko na shida na Methu kwa sababu huwa anyoi, hiyo ni yako.
Unanichocha Kiminini? Hii ni moto ya Masakari vile walisema. Hii ni moto ya gazeti. Tuende tusiende? Tuendelee mpaka mbele. Semeni Ruto one time, asikie mara ya mwisho. Ruto! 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 Asante sana, wacha tuingie Bungoma ili tuweze kuzungumza na watu wetu. Thank you very much.
Asante, asante, asante Kiminini. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pamoja, pamoja, pamoja.
Sifuna, usidanganywe na mtu. Hakuna kiongozi mwenye anaambiwa kuna siku yake. Wakati nyota yako imetoka na imeng'aa, toka na uende. Mimi ni moja wa Wajaluo wenye mimi nafuata Sifuna na support Sifuna. Nataka kutoka kwa hii siasa yenye Sifuna nataka kudanganywa na wale watapeli kwamba Wajaluo hawatampenda. Mimi nimejua hiyo siasa vile inachezwa. Sifuna tutampenda kwa nini kama mimi Mjaluo? Waje Mjaluo anadanganyana hapa. Sifuna tunampenda kwa nini? Mimi tangu nisaliwe nimepata kama Waluhya na Wajaluo wanaitana semeji. Hakuna siku wamewahi pigana. Na Musalia Mudavadi amewahi simama president. Waluhya wakamwacha wakapea Raila kura. Musalia alienda kutembea na Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni hakumtupia hata kura. Musalia Mudavadi sahi ameuza chama, amepatia William Ruto, anatembea bila nyumba. Alafu kijana wetu ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Wajaluo wote wenye Raila alikufa akawawacha. Na ni huzuni sana kuongea kwa jina la Raila, lakini uchungu sana. Raila aliwacha wanasiasa, sio Wajaluo peke yake katika ODM. Aliwacha kila kabila. Na aliwacha wenye wamekomaa na wenye wako na akili. Mmoja wao ni Sifuna. Kama Wajaluo ni waoga, wataki kuwa president, waende washindane na Ruto, na Sifuna amejitokeza, mbona tumpige vita? Hatunataka kulazimisha kusupport Ruto ati juu Mjaluo hakuna kwa debe. Na Sifuna ni mmoja wa watu wa ODM. Sifuna akifaulu kuchukua bendera ya presidential candidate na aenda win akuwe president, ODM itaitwa kwamba ODM imekuwa nini? President, ambaye tutakuwa tumeachieve ndoto ya Raila. Kwa nini tupige Sifuna vita na anang'ang'ana hiki kiti akiwa chama cha ODM ndani? Ni wale watu wako ndani chama cha ODM ambayo wameuza chama cha Raila Ndio hawataki Sifuna. Na mimi nasema bila kuogopa. Mmoja yao ni huyu mwanamke anapenda pesa anaitwa Gladys Wanga. Gladys Wanga wakati alisikia Ruto akitangaza kwamba next coming election 2027, if a man will be president, a woman will be deputy. Wanga akasikwa na kichaa uenda simu mpaka ajielewi. Ndio sababu akabembeleza Raila. Kila mara unasikia Raila president anakuja kwangu, kuja unione. Kumbe wanachorea Raila. Usifikiri mambo ya Raila Wanga ajui. Mbona sasa tuoni Ruto na Wanga wakisikana kwenda Homa Bay? Wanga sasa inasemekana kumbe alikuwa anapora Homa Bay anakula. Mbona sasa apeleki Ruto huko alafu aseme sikukuwa nakula nilikuwa najenga hii? Kwa hiyo tusidanganyane. Wanga Junet Mohamed, taarifa imetolewa kwamba alikuwa akisaliti Raila mchana, usiku ako kwa Ruto akiuza chama cha ODM. Na tukagundua hata hapa Rift Valley area mingi agent wa Raila hawakuwa kwa ballot, walitolewa nje na wengine hawakupewa nafasi, wengine hawakupata hata pesa, na Junet alikuwa anasimamia hiyo idara. Hao ni wakora ama si wakora? Sasa hao wanaweza simama. Junet kwanza ni muoga, hawezi simama president. Oburu kwanza anasema sasa anataka power. Wakati Raila kijana mdogo alikuwa anang'ang'ana mpaka afike hapo, alikuwa wapi na use yake yote? Hawaji kupoteza Wajaluo. Oburu hawaji kupoteza Wajaluo. Alafu sasa tunadanganywa kufika 2032 ati sasa Ruto akitoka anawachia Mbadi ama wachie Jaluo. Kama alichukua Musalia akaweka karibu na yeye, amepromise Musalia. Sasa hii anadanganya Wajaluo atawaachia. Sasa hii Wakikuyu Kindiki amekwama huko. Mara anataka wa Coast huko ana afuruta Joho. Oparanya anadanganya pande hii. Kwani hiki kitu atapewa Oparanya, anapewa Musalia, anapewa Weta? Mimi nasema hivi, Sifuna, Ruto ndiye amechokora ODM na Ruto ndiye anaua ODM na Ruto ndiye amekula ODM bila kuogopa. Na alikuwa anataka chama chake imarike, ile vyama kubwa kubwa ikufe. Na vile umekuwa na ujasiri bila kuogopa, enda mpaka kwa debe, tuko nyuma yako. Na najua sisi kama Wajaluo, kama wataweka Wajaluo 100 mahali, utapata 50 ni ya Sifuna, 50 itaenda kwa Ruto. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Sifuna, Babu Owino, tunajua kura yenye Raila aliwacha Nairobi iko kwa mkono wenu, hakuna mtu mwingine. Sababu tulikuwa na mwanaume Nairobi anaitwa Kidero, alienda kushindana na mwanamke huko Nyanza, huko Homa Bay. Kidero sio kitu Kenya hii, hata tambuliki saa hii. Aliwacha Nairobi badala sikilie Nairobi. Mimi najua kwa hesabu yangu Kenya inaenda kukombolewa na Edwin Watenya Sifuna. Kwa nini nasema hivyo? Kura ya Nairobi iko kwa mkono ya Babu Owino na Sifuna. Sababu Nairobi ilikuwa inaongozwa na Raila, na Raila aliwacha Babu Owino na Sifuna kwa chama chake cha ODM. Hiyo Nairobi Ruto hana kura. Narudi Central, Wakikuyu wamehama. Naenda Ukambani, Kalonzo amebeba watu yake. Narudi Western, Natembeya amechukua Trans Nzoia na Bungoma. Nikikuja huku Vihiga na Kakamega, Sifuna na Osotsi wamebeba. Nikienda Nyanza, wache tukae 50-50. Wengine wajikute kwa Sifuna, wengine wabaki kwa William. Tuone huyu William anapitia wapi. Alafu ya mwisho, kuna kura inataka kupigwa Kenya hii na haitafaulu. Mimi nauliza Wakenya, sasa hivi tunalia gharama ya maisha. Watu hawalipi hata nyumba, watu wanaumia. Na kuna wa Rwanda na wa Uganda wamejaa hii Kenya. Wako hii town wengi sana. Na wanatembea na hii kitu inaitwa crisps. Hii viazi imechongwa ikakauswa. Hiyo inasalipia mtu rent.
Yes.
Hii watu wameletwa na ukora ili wachukue kura, wakuja wajichanganye ndani yetu ndio huyu mtu apite. Na hao watu tumewajua. Na wanapewa kitambulisho. Crisps mtu hawezi uza na hizi alipe naye nyumba. Kama sisi watu wa jua kali tumeshindwa na maisha, tunalemewa. Sababu serikali imetunyanyasa. Huyu mtu wa kutoka Rwanda na Uganda anaweza uza crisps na hizi naye analipe rent. Wacha niseme mimi serikali imeninyanyasa. Number 1, serikali imeninyanyasa kwa nini? Tulikuwa na walimu, tuko na daktari, tuko na maprofessors, wafanyikazi wakubwa kubwa ndani ya serikali. Walikuwa waki earn salary, na hii salary yao ndio unasikia kesho mwalimu ama polisi anajenga nyumba kwa ile msara yake. Ruto aliponyoa hao msara, hawana pesa ya kujenga. Wamebaki na pesa ya kukula na watoto kwa nyumba na kupeleka watoto shule.
Na sisi watu ya chini.
Sasa hii mtu ya chini atapata pesa wapi kama polisi na daktari hana pesa? Ya mwisho, hospitali.